Nashukuru sana uongozi wa NMB kwa kunialika kwa niaba ya Umoja wa Wanawake Mkoa wa Arusha. Umoja wa Wanawake Mkoa wa Arusha ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali. Naongoza wanawake kwenye kata 161 ndani ya mkoa, ndani ya vitongoji 1505, ndani ya mitaa 154 na ndani ya vijiji 390 yote ndani ya mkoa wa Arusha. Mimi ni mwanamke na waongoza wanawake wenzangu wote, natosha na chenchi na baki. Wanawake safi. Leo ni siku tunakutana wanawake katika sherehe ambayo katika makongamano mbalimbali ya kidunia na hata lile la Beijing, kama ambavyo maazimio yalikuwa yakitolewa na hasa wakilenga masuala ya usawa katika masuala yote yanayogusa maisha ya binadamu. Usawa pengine wa 50 kwa 50, kiuongozi, kiuchumi na kijamii kwenye mambo mbalimbali. Kauli mbiu wa mwaka huu imebei zaidi kwenye usawa. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli, kwa hakika usawa unaozungumzwa umelenga kwenye sekta mbalimbali. Ukiangalia kiuongozi, kwa mara ya kwanza tuna makamu wa rais mwanamke ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeshakuwa na spika wa bunge mwanamke, tumeshakuwa na naibu spika wa bunge mwanamke, tuna mabalozi wanaongoza wanatuwakilisha nje ya nchi wanawake. Kwa hiyo kwa upande wa kiuongozi kwenye swala la usawa, serikali yetu imejaribu na tunaamini kwa kuelekea miaka inayokuja hiyo 50 kwa 50 pengine itafikiwa. Lakini kwenye sekta za kiuchumi, na sisi wanawake wenyewe tumejiwezesha. Sasa hivi hata zile kazi ngumu za ujenzi, za udereva wa mabasi, wa malori, sekta ya madini, unawakuta wanawake. Wanawake oye, tunaweza, lakini sisi wenyewe tukisimama, tukijiwezesha. Kwenye masuala ya kijamii, mimi nina uzoefu, nimezunguka kwenye mkoa mzima. Bado tuna changamoto, masuala ya ubakaji bado yapo, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ukeketaji, masuala ya vipigo, manyanyaso kwenye ndoa, swala la umiliki wa ardhi, swala la umiliki wa mali na namna hiyo. Lakini tunaendelea, serikali inaendelea kuwapiga vita, lakini hata mashirika kama anayoongoza Mama Hindu wanatusaidia. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake ni waombe wana jumuiya NMB, nyinyi mna taaluma ya fedha. Tuna wanawake wengi sana kwenye jamii yetu ambao wamejiunga kwenye vikundi, wana tatizo la kukosa maarifa. Sisi jumuiya ya wanawake tumejiongeza, tunawapa maarifa kwa vitendo, tunafundisha. Ukipata mkopo kutoka NMB kupitia zile akaunti zenu ambazo mnawawezesha wanawake, pengine hazina riba, ni akaunti rafiki kwa wanawake, wakipata fedha zile wafanya nazo nini? Kwa hiyo tuwaombe sana kupitia siku hii, nyinyi wanajumuiya NMB na hasa wanawake wenye taaluma ya fedha, tuendelee kuwaelimisha wana vikundi namna gani ya kutunza fedha, lakini kutumia kwa faida, kuweka akiba, lakini vile vile tuwape maarifa, wasibaki kuweka na kukopa, wawe na shughuli ya kufanya kwenye vikundi. Mfano, wanawake wako ambao tunawapa maarifa kutengeneza batiki kama hizi nguo tulizovaa leo. Tunawapa sisi, tunawafundisha kwa vitendo kutengeneza sabuni za aina mbalimbali, tunawafundisha kutengeneza mitandio, tunawafundisha kutengeneza dawa za kusafisha vyoo, masinki na vitu kama hivyo.
Na kama benki ya NMB tuna wajibu wa kushiriki na kuhakikisha tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Tunaheshimu mwanamke kwa sababu wanasema to every man's success there's a woman behind. Cha pili, ningependa kuwakumbusha sasa hivi tunafanya bima. Tunatoa bima za magari, tunatoa bima za properties, tuna bima ya afya, tuna life, tunatoa bima kama bank. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kila mtu unayemsikia tafadhali sana hakikisha anakuja kukata bima yake NMB. Tutafurahi sana. Lakini hauna haja ya kuja huku, sisi unatuita kule ulipo, tutakuja, tutafungua akaunti huko, tutakuja kuwafundisha, tutakuja kuongea na wajasiriamali, tutakuja kuongea na watumishi wenu popote pale mlipo.